Yes, hiyo ndo plani yangu na lakini kinachofanyika sitaki kurush. Sitaki kufanya kitu ambacho ni cha uongo uongo, ujanja ujanja. Nataka nifanye kitu kabisa package ambayo kila mtu atatamani kuwa nayo. Yeah.
Mwendelezo wa wasanii wengi kuachia ngoma sasa hivi unauzungumziaje? Tumeona wasanii wengi sana wanachia, ukiwa na hata wewe pia ni mmoja wapo. Tumeona wasanii hawa wakubwa na ikiwa wewe pia mmoja kati ya msanii wakubwa mwaka huu wanaonekana wameupania sana. Chege, hii unaizungumziaje? Labda wasanii watakuwa wamestuka kama sasa hivi tufanye kazi kwa bidii ili mradi tufike mbali zaidi. Kama hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Mimi nafikiri ni kazi, kutoa ngoma ni kazi ya msanii ambayo anatakiwa ifanyike. Kwa hiyo ni yani kila mtu unayesikia anatoa ngoma yupo kwenye nafasi yake. Ni muda wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa afanye kazi, atoe ngoma. Ile ile speed sasa. Pa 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 ile ndio tunazidiana kwa sababu utengenezaji, utayarishaji, talent, utunzi ndio vinaweza vikakushauri wewe kuwahi kutoa ngoma kwa haraka au kustack. Kuna mtu ana stack sio kwamba hajui kutunga, kufanikisha ile mipango iweze kwenda kwa haraka inakuwa vigumu kwake. Sasa ukiona watu wanaenda kwa spidi basi mipango imekaa sawa, si
Bwana wanakuambia Chege ndani ya kwa Mpalange.
ndio maana yake.
Bwana, ni mara yako ngapi hii kufika hapa kwa Mpalange?
Mimi nafika kila siku kwa sababu nyuma tu hapo mbele ukienda Kilungule kwa mamangu marehemu.
Naona umekiwasha sana.
Ni kawaida.
Ni moja kati ya msanii ambaye mwaka 2021 toka ulivyoanza umeachia kazi nyingi sana. Lakini moja kati ya posti yako ambayo pia umeiposti siku ya jana, nimeona pia bado kuna mwendelezo ambao wa kazi nyingine ambazo zinafuatia hapa katikati. Bro, unaweza ukazungumziaje hii, lakini pia utuweke sana mashabiki wako ambao wanamkubali sana Chege Chigunda?
Ngoma zinakuja kweli kwa sababu kwanza kuna project ya Chege na Nature ya EP ya ngoma 6 ambayo tumetanguliza ngoma moja inaitwa Kucha ambayo watu wote wanaijua. Kwa hiyo nikiongelea kwamba ngoma zinakuja ni muda wa kutoa ngoma, basi ni muda sahihi kabisa wa kutoa ngoma. Yeah, okay, apart from mimi na Nature, mimi na ngoma zangu ambazo ni vita, ni vita kama unavyoona, ni vita tupu. Nimetengeneza vita tupu, vita tupu. Yeah.
Kabla hatujazungumzia labda ngoma na Nature, tumeona huu ni mwaka ambao kazi nyingi, nimejaribu kufuatilia toka mwaka ulivyoanza, kuna ngoma karibuni 5 4 hivi ambazo tayari zimeshatoka kwenye YouTube yako, zipo pale. Labda ni kitu gani ambacho Chege amekitarget hasa kwa mwaka huu 2021?
Ni kuhakikisha naacha alama kubwa mwaka huu 2021 na yani unajua kila mwaka unavyokuwa unaenda mtu anataka kuacha nini ambacho kitakumbukwa kupitia music. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira ya kuacha alama mwaka 2021 kwamba kuna kitu kilitoka na kijasahaulika. Yeah.
Tukija kwenye ngoma ambayo uliachia na Juma Nature, ni moja kati ya nyimbo kali pia ambayo imetoka ndani ya mwezi ulio ambao tunaumaliza sasa hivi. Unaizungumziaje kwanza kurudi kwenu upya wewe na Nature na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaamini kwamba Nature na Chege hawawezi kuja kufanya kazi tena kwa pamoja?
Tumefanya kazi pamoja kwa sababu sisi ni binadamu bwana. Binadamu sisi tunaishi, tunakufa, kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea kuwa na vinyongo, visasi, chuki. Sio kitu kizuri kwanza unajua chuki ni umaskini, so sisi ni watu wazima, tunaelewa, tumeamua kufanya kazi pamoja kwa sababu ya mashabiki zetu. Mashabiki walikuwa na kiu ya kusikia Chege na Nature. Yeah.
Labda huu ndio ule mwendelezo wa TMK Wanaume Family ama TMK Wanaume Halisi kurudi tena.
No, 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 no. Hiyo sio, hizo ni project zingine, hii ni project nyingine kabisa. Hii ni project ya Chege na Nature ambao kila mmoja anafanya kazi katika management yake. Tumeamua kufanya project ya pamoja, sio kwamba kuna kitu kurudi, sio kitu gani, mimi huko sipo. Yeah.
Tuliona Top Shatter, ile moja kati ya kitu ambacho pia mara nyingi huwa una kiposti sana kwenye page ya Instagram. Labda kwa hii Top Shatter, labda Chege una mipango yote ya kuifanya kuwa labda brand, kuitengeneza kwa labda kuwa moja kati ya kitu special ambacho kitakuwa kinamtambulisha Chege Chigunda?
Yes, hiyo ndo plani yangu na lakini kinachofanyika sitaki kurush. Sitaki kufanya kitu ambacho ni cha uongo uongo, ujanja ujanja. Nataka nifanye kitu kabisa package ambayo kila mtu atatamani kuwa nayo. Yeah.
Mwendelezo wa wasanii wengi kuachia ngoma sasa hivi unauzungumziaje? Tumeona wasanii wengi sana wanachia, ukiwa na hata wewe pia ni mmoja wapo. Tumeona wasanii hawa wakubwa na ikiwa wewe pia mmoja kati ya msanii wakubwa mwaka huu wanaonekana wameupania sana. Chege, hii unaizungumziaje? Labda wasanii watakuwa wamestuka kama sasa hivi tufanye kazi kwa bidii ili mradi tufike mbali zaidi. Kama hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Mimi nafikiri ni kazi, kutoa ngoma ni kazi ya msanii ambayo anatakiwa ifanyike. Kwa hiyo ni yani kila mtu unayesikia anatoa ngoma yupo kwenye nafasi yake. Ni muda wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa afanye kazi, atoe ngoma. Ile ile speed sasa. Pa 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 ile ndio tunazidiana kwa sababu utengenezaji, utayarishaji, talent, utunzi ndio vinaweza vikakushauri wewe kuwahi kutoa ngoma kwa haraka au kustack. Kuna mtu ana stack sio kwamba hajui kutunga, Kufanikisha ile mipango iweze kwenda kwa haraka inakuwa vigumu kwake. Sasa ukiona watu wanaenda kwa spidi, basi mipango imekaa sawa, sio? Yeah.
Labda target zako hasa na makazi haya ambayo unaachia, tutegemee mwakani kwa nguvu hii ambayo uko nayo tutakuona kwenye matuzo makubwa au na vision za kufika huko kwenye matuzo makubwa MTV Base, Channel O, tuzo kama BET Awards, Magrammy, manini, labda kwa upande wa Chege naye ana mipango hiyo kwa mangoma ambayo anaachia.
Mimi sijawahi kujipangia hata siku moja, Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo ukiongea mipango ya baadaye ambayo anakupangia binadamu wenzio, hiyo huwezi kujipangia hiyo. Hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeah.
Ahadi yetu ya jana sasa ni lini ambao uliahidi kwamba magoma tu mawe tu?
Yeah, mawe yanakuja kweli, nishakwambia before. Ngoma zinakuja, watu wajiandae kusikiliza mawe yanakuja force force.
Kwa ile kila mwezi sasa hivi ama kila miezi miwili?
We relax, watu wasikilizie Top Shata anafanyaje. Basi.
Kuhusu album mzee wangu.
Relax pia. Hayo masuala mengine twende kwa hatua. Hatuwezi kuwa tunatangaza tunataka kufanya EP, tunataka kutoa EP, basi na hapo hapo tutoe tena album. Vitu vipo ndani, lakini huwezi kutoa kwa pamoja, lazima uvipe vitu vyako nafasi. Yeah.
Watu wanasema Chege ni mnyama mno, mangoma makali ya vibe ambayo huwa unayafanya. Lakini sasa hivi kama haoni ule moto wa Chege kama tulikuwa nao miaka 6 nyuma iliyopita, 5 nyuma, kitu gani ambacho Chege unaweza ukakiweka sawa hapa?
Watu wasubirie ngoma, wasubirie ngoma tu. Ndio wataelewa kwamba Chege mnyama au sio mnyama au mbuzi. Yeah.
Chege mnyama au sio mnyama? Vipi kuhusu kuna collab yoyote ambayo labda unaweza kufanya kimataifa kwa mwaka huu?
Hiyo siri yangu, nafikiri kufanya collab nje au kutokufanya sio matangazo. Ni mimi ndo najua, ikifikia muda watu wanasikia.
Bwana Chege, asante sana.
Shukrani sana man.
Fresh.